Tunakwenda kuongelea masuala ambayo huwa mara nyingi hayaongelewi: huzuni. Mara nyingi tunapata huzuni pale ambapo tunapoteza vitu tunavyovipenda sana. Huzuni inakuja pale ambapo tumepoteza kitu, tumepoteza mtu, tumepoteza afya au tumepoteza kitu ambacho tumekipa thamani kubwa sana na kile kitu kinaondoka, kama mahusiano au ndoa. Huzuni baada ya kupoteza kitu cha maana huwa ni kinafichwa fichwa au kinaonekana kwamba hakina nafasi ya kuongelewa. Kwa mfano leo mtu ukipata tatizo, umefiwa na mke, umefiwa na mtoto, umefiwa na mzazi, baada ya mazishi watu wengi wakishakuja na kanga na vitenge na pole na pesa, hilo swala huwa haliongelewi tena. Kwa hiyo aliyepata changamoto hiyo anabakia kuwa nayo yeye mwenyewe. Mimi naitwa Hilda Ngaja, mtaalamu wa ustawi wa jamii. Nimekuwa nikifanya shughuli za kufanya ushauri nasaha kwa watu mbalimbali, lakini pia mimi ni mhanga ambaye nimepoteza wazazi wote wawili. Si wazazi tu, lakini pia nimepoteza watoto wawili. Nimekuja kufanya utafiti kwa muda mrefu na kuona kwamba hili swala linakuwa linawekwa kwa kificho na watu wengi wanaangamia au wanakufa taratibu kutokana na huzuni walizo nazo. Si tu kupoteza watu, lakini pia nilipoteza vitu. Nimewahi kuibiwa kila kitu na maisha yakaendelea. Niko hapa katika safari hii ili tuweze kusafiri pamoja. Hii ni Grief 101 Tanzania.